Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Vitunguu swaumu ni viungo ambavyo vinatumika sana jikoni katika mapishi kwa karne nyingi. Mimea hii ina faida nyingi za kimatibabu kwa sababu ya asili yake ya antibakteria. Moja ya faida hasa kubwa ya vitunguu swaumu ni kwa sababu ya kuwa na allicin. Imesheheni madini kama phosphorus, zinki, potassium na magnesium. Vitamin C na K pia hupatikana kwa wingi kwenye vitunguu swaumu. Zifuatazo ni faida 10 za vitunguu swaumu. Faida ya kwanza ya vitunguu swaumu huondoa kikohozi na mafua. Vitunguu swaumu vina uwezo wa kuzuia kikohozi na maambukizi ya mafua. Kula tunda mbili za vitunguu swaumu tumbo likiwa tupu ina faida kubwa. Faida ya pili ya vitunguu swaumu ni nzuri kwa afya ya moyo. Allicin compound inayopatikana kwenye kitunguu swaumu inazuia viondoshaji vya kolesterol mbaya. Hii hupunguza kiwango cha kolesterol na inaboresha afya ya moyo. Matumizi ya vitunguu swaumu mara kwa mara hupunguza matukio ya kuganda kwa damu na kwa hivyo husaidia kuzuia thromboembolism. Vitunguu swaumu pia hupunguza shinikizo la damu, hivyo ni nzuri kwa wagonjwa walio na shinikizo la damu. Faida ya tatu ya vitunguu swaumu inaboresha utendaji wa ubongo. Vitunguu swaumu huendeleza afya ya ubongo kwa sababu ya antioxidant, ni bora dhidi ya magonjwa ya shida ya akili. Faida ya nne ya vitunguu swaumu inaboresha utumbo. Hutibu shida za mmeng'enyo wa chakula, ina faida kubwa kwa utumbo mkubwa pamoja na utumbo mdogo. Pia hupunguza kuvimba. Ulaji wa vitunguu swaumu husaidia kuondoa minyoo tumboni. Jambo zuri ni kwamba huua bakteria wabaya na hulinda bakteria wazuri kwenye utumbo. Faida ya tano ya vitunguu swaumu inarekebisha sukari mwilini. Wale ambao wanakabiliwa na ugonjwa wa kisukari, vitunguu swaumu ni msaada mkubwa sana kwao. Vitunguu swaumu husaidia kurekebisha viwango vya sukari ndani ya damu. Faida ya sita, vitunguu swaumu huongeza kinga ya mwili. Vitunguu swaumu huongeza kinga ya mwili na huzuia uharibifu wa DNA. Zinki iliyo ndani ya vitunguu swaumu hukuza kinga ya mwili. Vitamin C husaidia kupambana na maambukizi. Ina faida sana dhidi ya maambukizi ya macho na sikio kwa sababu ina antimicrobial. Faida saba ya vitunguu swaumu huboresha afya ya ngozi. Vitunguu swaumu husaidia kuzuia chunusi na kupunguza makovu ya chunusi. Vidonda, vipele na malengelenge vyote vinaweza kufaidika kwa utumiaji wa juisi ya vitunguu swaumu. Pia inalinda dhidi ya miale ya UV na kwa hiyo inazuia kuzeeka haraka. Faida ya nane, vitunguu swaumu inazuia saratani na vidonda vya tumbo. Kwa sababu ya kiwango kikubwa cha viondoshaji, vitunguu swaumu hulinda dhidi ya shida za mapafu, kibofu cha mkojo, tumbo, ini na saratani ya utumbo mpana. Kuwepo kwa antibakteria ndani ya kitunguu swaumu huzuia vidonda vya tumbo. Faida ya tisa, vitunguu swaumu ni nzuri sana kwa kupunguza uzito. Vitunguu swaumu hupunguza uandaaji wa jeni inayohusika na uandaaji wa seli ya adipose ambazo huhifadhi mafuta. Pia huongeza thermogenesis mwilini na husababisha kuchoma mafuta zaidi na kupunguza kolesterol mbaya. Faida ya 10 ya vitunguu swaumu inapambana na UTI na inaboresha afya ya figo. Juisi safi ya vitunguu swaumu ina uwezo wa kupunguza ukuaji wa bakteria E ambao husababisha maambukizi ya njia ya mkojo, yani UTI. Pia husaidia kuzuia maambukizi ya figo. Vitunguu swaumu hupunguza maambukizi kwenye vidonda, kukuza ukuaji wa nywele, afya ya mifupa na afya ya ini. Ili kuleta matokeo mazuri ni vizuri zaidi kitunguu swaumu kikitumiwa kikiwa kibichi. Usisahau kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Tunapatikana Instagram, Facebook pamoja na Twitter, na pia YouTube tunapatikana kama VOAGTV. Asante.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.